Ya, nafikiri bwana, wiki hii ilikuwa ni wiki ya matukio makubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. So tuliweza kumuona yuko nchi za mbele huko. So kubwa zaidi Diamond alikuwa ameonekana kwenye Paris Fashion Week akiwa na kodi tofauti tofauti, lakini muonekano au kuonekana kwa Diamond hapo so ni moja ya mafanikio makubwa sana. So sio kitu rahisi au ni kitu ambacho naweza nikasema sio kitu chepesi au sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria kuweza kuonekana katika tamasha hilo, tamasha la Paris Fashion Week. So katika vazi la Willy Chavarria. So hapo walikuwepo baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao walikuwa wamehudhuria kwenye tamasha hilo. So wengi mastaa hapo waliweza kuonekana. So hapo alikuwa ameweza kuonekana mwanadada Rihanna akiwa na mume wake. So ni tamasha kubwa sana. So hapo walikuwa wamekutana wasanii tofauti tofauti wakubwa, kama unavyoweza kuona hapo. Hii videos ilikuwa ikimuonesha Rihanna pembeni hapo alikuwa yuko na mume wake, lakini upande wa pili huu hapa alikuwa amekaa Diamond Platnumz. So hii inaashiria nini? Hii inaashiria ni mafanikio makubwa ambayo ameyapata msanii Diamond Platnumz kwenda sehemu kama hizo na kwenda kufanya kazi na wasanii au kuweza kuonana na wasanii kama hao. So Rihanna ndo huyo hapo. So kwa siku za usoni au siku za mbele inaweza ikawa sio kitu kigumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kupata kolabo na mwanadada Rihanna, kwani tayari mazingira kama haya wameshawahi kuonana. So naweza nikasema sometime kuzunguka kuna uwezekano wa kuonana na mengi. Unaambiwa mkaa bure na mtembea bure sio sawa. So Diamond alikuwa ameenda huko amekutana na mwanadada Rihanna kama unavyoweza kuona hapo. Hapo kikubwa tayari Diamond kashatengeneza connection. So hata siku nyingine akitaka kufanya kazi basi inakuwa ni kitu chepesi sana kwa sababu washaonana kama hivi hapo. So Diamond tunafahamu ni msanii mwenye mafanikio makubwa huku kwetu Afrika, lakini anajitahidi kupushi mziki wetu wa Afrika kuweza kufika huko duniani. So anajitahidi kutupushi wa Tanzania ili na sisi tusikike kidogo nchi za wenzetu huko. Kama unavyoweza kuona this time wamekutana na mwanadada Rihanna. So naweza nikasema kama kuna connection basi tutegemee collab kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Rihanna. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila usiache kusubscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.